Ibn Khaldun kwenye kitabu chake ambacho kinasomeshwa sana kwenye mambo ya siasa, huyu Ibn Khaldun alikuwa ni mtu wa Tunis, aliishi na wanasiasa, akaishi na wafalme, akaishi na mabedui, akaishi na watu wenye hali ya chini. Amepitia experience ya maisha yote. Amesema maneno yenye athari kubwa sana. Anasema dunia ni kama tairi. Muona duara, Sheikh? Dunia ni duara. Maisha magumu, wazee wa kwanza, maisha magumu inawafanya wanakuwa ni wanaume, wanakuwa ni strong. Hawa maisha magumu kupitia ile wakati wao wa ugumu wanakuwa na nguvu na uwezo mkubwa. Kisha hawa wanapambana kufanya nini? Watoto wetu wanaokuja baada yetu waishi maisha mazuri. Kwa hiyo maisha magumu inatengeneza wanaume, wanaume wanatengeneza maisha mazuri, maisha mazuri inatengeneza udhaifu, udhaifu unatengeneza hali ngumu, maisha magumu. Kisha dunia inakwenda hivyo hivyo. Tulikuwa chini ya ukoloni, hatuna amani, hatuna uhuru. Wazee wakajishikilia, wakatengeneza nyakati nzuri kwetu. Tumeishi katika matunda, tunalala kwa amani, tuna chakula chetu kwa amani na tuna afya. Lakini leo vijana wamejisahau. Maisha magumu yamepita, yametengeneza maisha mazuri. Maisha mazuri sisi tunaishi sasa hivi, tunajisahau sasa, tunataka turudi kule tulipotoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutengeneza dola ya Kiislamu kwa silaha na kupigana, bali kwa mkataba na maelewano.
Kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaeleza.